Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Amini.
Mimi sina wasiwasi na Gigy kufanya singeli kwa sababu Gigy ni Mswahili,
Yeah.
Sana.
unajua, kwa hiyo alikuwa kama anaishi kwenye sayari yake tu, sio jambo ambalo lilikuwa zito.
Yeah.
Niliposikia kibao nikasema yes, na kumbe kumekufiti huku, tutegemee nyingine.
Ni kweli. Mimi nimezoea Temeke. Ukiangalia Singeli imetokea TMK, yani mzawa wa muziki wa Uswahilini.
Oh. TMK.
Mimi nimeweza kuisikia Mnanda. Na unajua kina Juma Mpogo, nasikiza ile usi mweupe si mweusi usumo, unaelewa?
Mm. Eh.
Yani muziki ambao ninao kwenye damu, yani walangu wa moyo liko kwako.
You see? You see?
Kwa hiyo ule muziki naupenda, ila sijai kujaribu kufanya serious. Tamimu ndo kiboko, ndo mtoka
Eh.
Okay.
kunitoa Gigy, wewe unaweza. Kama bwana Singeli ya mtu English, kama wewe Uingereza gani bwana?
Mm.
Wewe Mswahili, ndio hivyo. Tumuongee Marioo kama na heshima yake na Mungu alichompa kwa sasa hivi.
Mm.
Mimi kwangu sijai kuchukulia kama nimempa chochote. It was supposed to happen. Ilibidi itokee, nikisema hivyo.
Mm.
Alibidi akutane na mimi labda kwenye maisha ije.
Ilikuwaje ulimwamini vile?
Marioo ndo aliniamini, tuseme tuliaminiana.
Eh.
Tulikutana sehemu alikuwa na play beat zake.
Eh.
Moja hapo ya Papa, and nilivyokuwa na freestyle alivutiwa. Marioo ni mwandishi, kwa alivutiwa akaniambia nikikuandikia humo dada yangu unaondoka.
Utoboi.
Yaani unaondoka. Kipindi ilikuwa naitaga tu Gigy, yani ilikuwa kasiamini muziki hivyo kama alivyoniaminisha yeye pia. Tuna mchango, yani ana mchango mkubwa kwangu na sisi na mchango mkubwa zaidi.
Na kama unategemeana hivi.
Yeah, na kipindi kwa Marioo ilikuwa sio Marioo huyu.
Of course nakumbuka, na ndio maana nikasema
Yes.
Yes.
ilikuwaje ulimwamini ya.
Na pia mimi nilipata skendo kutoka kwenye media moja. Marioo aliambiwa wewe bado uwezo wa kutambulishwa kama msanii bado. Sasa nikasema huyu mbona mtu totally mtu mbadi kabisa ni nikimsikiliza hivi anavyoandika melody, nikamwambia Marioo tukuja kukwazana kwenye video. Mimi nilipewa favor kipindi kile, mimi sikuwa nimejipata hivyo kutoa jina.
Eh.
Mimi nilipewa offer na Luka kushoot, kwa mmemaliza kina Moni na Roma kushoot Matango Poli. Akaniambia
Mm.
Ndio.
kuna location ndugu yangu, njoo tuue. Nikijangana na makeup dada yako, nishatoka kwenye mambo yangu, mambo ya kumekucha ndio.
Ndio, ndio tena mwenzangu.
Tuondoke. Asa Marioo alichukulia kama nimemkataa kwenye video, which is iliniweka sehemu mbaya sana kumuelezea, nikaelezea sasa hivi ndo anajua labda. Nilijisikia vibaya, mimi sio mtu wa kumuelezea, mtu wa kumwambia kwamba no bro, yani siko hivyo,
Kwa hivi.
Mm.
nikamwachaga tu amini kama yani niwacha amini kama nimemkataa sawa, kama naamini mimi nimemsupport.
Kama umeelewa elewa hivyo.
Sasa mimi ndo mtu nilionyesha kumwamini. Nilimchukua kwenye show ya kwanza ya FM ambayo mimi mwenyewe ndo show yangu ya kwanza pia.
Mziki Mnene Mtwara.
Ndio, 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 ndio.
Muziki Mnene Mtwara.
Mm.
Nikatoka nikampatia show nyingine iko Tanga, ndo ya pili na ni kubwa zote za media nyingine.
Eh.
So I was like I appreciate him. Namsumbua kwa sasa hivi collab vipi? Ananikwaza, siwezi kumuomba zaidi ya hivyo yani. Nishaambia tufanye kitu.
Na sasa hivi anakimbia klabu zake.
Anakutupa collab.
Ni tu pila, sio kasha kwa star jamani, mambo yameenda.
Mimi siwezi kuamini hiyo. Kweli kuna usumbufu wote unaopata.
Aniambii sitaki. Aniambii sifanyi.
Ila kuna kale kanamna kaku.
Yeye ananiambia tu mamkwe. Lini? Wapi mamkwe? Sawa, haina shida wewe tu.
Nitakucheki.
Sasa ile kishamcheki, sasa muda wa kumcheki unakuta dapa unayo yuko ukacheki.
Wow.
Ah.
But I hope tuna kitu kizuri kinakuja kwa sababu nishafanya vitu vizuri na kina Chino. So yeye naamini anaandaa pia. Mimi siwezi kuandika nyimbo na Marioo, ataandika yeye yote. Nashukuru sana.
Tutegemee utabaki huku.
Yani nimebaki, yani nimeingia mazima na I can say like sio leo tuna hizi na interview nyingi sana huu mwezi. Nikitoka London ni show ya mimi na ZARI.
Wow.
Ah.
Yeah.
Oh yes.
Bibi anaenda London.
Ndio, ndio.
Yeah, kwenye ZARI wa party unajua tena kupendwa na mtu kama ZARI ndugu yangu wa East Africa yetu,
We bwana.
Hii ni yeye hizi mkubwa.
tukimwongelea kutoa mnavyomfahamu yule ni mwanamke ambaye ana ushawishi mafilamu makubwa yanayo trend kwa muda huu,
No.
Yeah.
mabifu wote, mtu gani ataimani kugombana na mwanamke ambaye kazana mtu ambaye East Africa ni msanii mkubwa.
Ndio.
So na mimi wameachana, mimi nimeachana na mtu.
Sio jambo dogo. Hapana wewe.
Baba mimi ulipo nipo. Sina buyer.
Wameachana wao.
Mimi yani ukiamua kuniacha mimi na penzi jipya ndio huyo ZARI. Tunapenzika vipendi, tuko very dada yangu kama nimezoea keko. Yani kama kazala keko na mwana da ZARI. Kama hapo tunavyoongea ukifungua picha paka ni post unafikiri mimi mtoto.
Naam, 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 naam.
We bwana.
Naam, naam, ni kweli.
Haki ya Mungu vile. Kani post za story sasa hivi. Trust me, nishawaogesha wanaume wengi sana, nikamwambia nukeni tuondoke wanangu baridi.
Ah.
All right.
Nini?
Hebu ngoja, yani kwamba ngoja Gigy, ngoja.
Nakwambia.
Leo najisikia niko nyumbani leo.
Gigy subiri. Yani kwamba ile red handed kabisa
Yani Yeah,
Oh yeah.
umemfumania mtu, unaambia kaoge tuondoke.
nimefumania kabisa na naona kabisa hili jambo hadi mtoto wangu sio mara moja mara mbili mpaka yani mimi na yeye tuliachana kwa ajili ya kwamba mambo hayo, yani tuliachana vitu vingine.
Ah.
Ila wanaume nyinyi mmeumbwa na vichwa viwili, yani kichwa chenu kingine kifanye kazi na unajua kabisa. So you have to understand a man kama mwanamke, kama mzazi. Sababu wewe huwezi mwanaume. Mwanaume anasahau.
Mm.
Na mwanaume akishafanya tendo anakumbuka, na anapokumbuka anamjia wa kwanza kwenye akili yake ni mwanamke wake. Ana mawili, kukubali sivyo alivyoumbiwa.
All right. Okay.
Yaani mimi nilikucheat, yani pale anamaanisha hakupendi, atakataa hata kama utampa picha uso mimi. So it's like mimi nikimfuma naambia sikiza nikwambie. Kwanza mimi nadiligi na mwamba demu, naambia sikiza mwanangu, wewe umesha enjoy.
Sitaki kusikia.
We bwana Gigy.
Yaani sitaki kusikia.
Wewe inuka tuondoke.
Gigy mbona kama mnyamwezi
Wewe.
Sitaki kusikia.
sana hivi?
Yaani huyu ni boyfriend wangu, nampenda, ndio umetuingilia mahusiano yetu. Kivyovyote kwenye Mungu kuna dhambi, sababu unaumiza moyo wangu na sitaki kwenda public, hutaki kutumia jina langu.
And that's Gigi.
Na ukitumia upo tayari nitakudhalilisha.
We bwana.
Umenielewa? Kwa mwanaume wangu tunaenda nyumbani. Fika kwa ni mnuno, kaa ule lala. Leo naambia hii tusiongee sasa hivi, tuongee siku nyingine. Because I know nitakuwa nimeumia, lakini I need time to think about it.
Ah, Gigy.
Nataka muda nimfikirie, nione oya nani achiti babu?
Kila mtu asiyechiti nani?
Nauliza. Au nimuite Meja tuimbie.
Usimuulize, usimuite. Kwa hiyo ni simple, mtu anaweza kawa una complicate hii inakuwaje? Unaona kumbe ni simple. We
Simple sana.
Issue so cheating ni ukweli.
inuka tayari.
Unaweza kama mtu ana cheat lakini ni mkweli. Sasa kuna mtu ambaye hachiti ila humjui, my friend, like humjui anawaza nini, hujui yuko kwa ajili gani, hajui kama ana future na wewe, ana mpango wa kukuoa au yuko pale anataka nini.
Aonyeshi.
Yani kuna mtu ambaye anaweza kaa ndio kweli kivuruga akakuvuruga, lakini akija kweli, bwana mke wangu mimi nilifanya bwana hivi na hivi, bwana mke wangu mimi na mpango na 200,000 nataka nipate milioni, nafanyaje? Kuna mtu uelewi, amerudi kachanganyikiwa, usinivuruge. Yani sikuelewi, hatuwezi kuwa na mahusiano tuelewani.
Sogea.
Mimi mwanaume wangu akiwa kivuruga baby namsupport. Kuna mle tu mtu mboga zinapea wewe. Eka ugali wo ufunike ugali usipoe wo tulia. Maana hizi mboga na kujua. Kwa unakuwa unamuelewa mtu wako is different.
Kwa kuongea hivi unaona kama bado hujakutana na mwanaume huyo. Sijui maana
Nimekutana nao lakini sio wa kweli. Hawa kwamba kwambia wewe funike ile bakuli lako.
tulia hapo.
Ah, wote baby.
Kwa sasa Gigy, yani kwa mfano mimi yani nikiwa mkweli tu kusema bwana wewe mimi na cheat leo fresh.
Inategemea na kwa fresh wapi, chumbani na kuua na kukata kata masikio. Yaani namaanisha hivi, nitagombana na wewe.
Ah.
Siwezi kukuoa, siwezi kukukumisa Mungu.
Haiweki kwa kirahisi hivyo eti.
Yaani haiwezi kuwa kirahisi hivyo. Yaani tafutie sababu, nipe hata sababu bwana baby ulinikosea.
Eh.
Kweli nikiangalia hapa kweli nilimshawishi aende. Yaani tu hiyo, yaani kuna ile yani nikijua umenichiti kirahisi hivi, yani uliamua tu without fighting, yani tunaachana, afu nakuacha bila taarifa.
Hey.
Okay.
Eh, unakuwa una date la mimi sikudate tena.
Kuna unajua kila mwanamke ana aina yake mwanaume anayemhitaji.
Ni kweli.
Mwingine anaweza kuhitaji mwanaume ambaye kidogo mbabe hivi ambaye anakuamrisha Gigy, hebu twende hivi. Kuna ile commanding ya kiume, kuna nyingine inakuwa soft.
Mimi nina penzi langu la nimeaidiwa naenda Santorini.
Moja.
Ah ah.
All right.
Ah, unapajua Santorini wewe?
We bwana.
Vijumba vyeupe tu huko.
Usiniambie.
Ah.
Hivi ni wapi?
Ah.
Ni Italia au Spain?
Kule hata sijui baba.
Na kuna sehemu kuna vijumba
Mimi mtoto wa Kurasini huko, mtoto wa Uswahili napajua wapi? Mimi akinipeleka mimi huko Uchida ache.
Tudachi chonde.
Mimi kufanya kutulia kweli kweli, kujifanya wife material huko. Sijui moja. Ah, mimi nataka kudhalilika huko. Sipajui hata Spain, Italia tutafika. Mimi ni mwanamke kama wanawake wengine.
Kwa baby zinatoka nyingi tu.
Like baby ni nyingi, na mimi ni mwanamke ambaye nikisema nina mwanaume nampikia.
Sema wakijichanganya na ngumi zinatoka.
Nitafanya. Kaka utaamini.
Ngumi zinatoka.
Kaka unamjua Mandonga?
Eh.
Yaani egeswa kidogo mdogo dogo. Yaani nitakuwa mdogo dogo utaamini.
Anaweza kasubiri.
Ah.
Yaani nitakuwa kama DJ. Yaani ninaluka na like mahusiano yote huwezi kuishi kama hujifanyi mpumbavu. Na huwezi kukubali kitu kama wewe sio mjinga. Yaani lazima wewe kote ili mahusiano yaende, lakini haimaanishi kweli wewe ni mjinga, ila tunabidi ukubaliane na kila situation ambayo unahisi mimi hapa sitaumia. So iko hivi, mimi ni mwanamke kama wanawake wengine.
Soft tu.
Naweza kupenda, yani soft tena baby, ninapiga kelele balaa. Yaani huwezi kuamini.
Wewe usifanye hivyo Gigy.
We bwana.
Nalia nikichitiwa naumia, lakini sitomuonyesha mtu ambaye naamini. Let me tell you about mtu maarufu kuumia na mtu wa kawaida. Mimi mtu maarufu au mtu wa kawaida akiumia zakaenda kwa jirani, mmeonga nchiti Mama Fatuma ni sifa hii. Mama Fatuma akampa ushauri wa maana, akamwambia vumilia ndo. Lakini mimi nikaombe ushauri, haitoenda vizuri.
Ndio maisha. Utaenda kwa nani kwanza?
Yaani kakuonaje? Nina nini? Ninapiga radi kwenu uko chini? Hamna chochote. Yaani sasa ushauri hauji mzuri kwa mtu maarufu, una ku overflow, yani unakuwa una mind, yani wewe unamjua Mashalavu unataka chapati wewe.
Alafu sasa hizo taarifa, alafu sasa imagine taarifa umempa Masha sasa ndio kulipuka.
Yani baby tusikize kwambie tumwendee live.
Kama kaacha wawili.
Baby tumwendee live. Sasa unajua kabisa inategemea, sio kila mahusiano yanahitaji ushauri au sio kila unachokifanya unahitaji kuambiwa na mtu. Amua.
Okay.
Alafu ukifika stage, kila kitu kina stage Mungu aliumba. Umefika stage kweli wewe kumwacha mtu. Bro, utaongea lolote.
Okay.
Hata nguvu ya kufight huna. Yaani hata akwambia unaambia tu sawa. Yaani you won't be there.
It's okay.
Mungu ndo anapanga. Kama sehemu uwepo usiwepo, sio sisi.
Bado tuko kwenye mahusiano na Cray ama ni tayari?
Complicated. Sina mahusiano yoyote kwa sasa kwa kweli jamani.
Naona umeandika kwamba uko kwenye mahusiano na tajiri, mtu mwenye kifungu kikubwa.
Ya yupo tajiri. Sio inawezekana ma ukisema hiyo neno laongea fuongezea ma.
Nani nigusie kidogo Gigy bwana? Matajiri. Ina maana it's not
Yeah, thank you.
Wako wengi?
Inawezekana sasa mimi sijui kama ni mmoja yule. Kwa hela nyingi sana, si mmoja.
Okay. Leo patamu leo.
Leo kuna uzuri.
Mimi leo sasa ndio niko kwenye interview na Gigy na Sammy Love mwewe unaifeel kabisa.
I'm so abongo, I'm sorry guys.
All right. Kwa nini sio nyumbani Gigy?
No, my manager wa wasanii siwezi kudeal na machakanga. Mimi mwenyewe msanii, right? Ni manager, yeah.
All right.
Okay.
Okay.
Yeah.
Gigy anachagua kumbe.
Sichagui, napenda hela. Hata kama sura yako kaka, unajua na ulivyo.
Au.
You are very handsome when you have money. Yaani wewe ni mzuri ukiwa na hela.
Money.
Uso mimi nakwambia nakukisi kwenye paji la uso hapo naita forehead. Mwah, husband, kazi njema.
Yani freshi.
We, yani ni sawa. Tena kama mfupi nakupandishia kisturi nikisi baby uende kazini.
Fikia paji la uso tafadhali.
Fikia paji tafadhali mume wangu.
Please.
Yaani mwanamke ni care. Kama unanijali kimo chako, maumbile yako, mimi sio Mungu. Haya ni usu. Yaani na enjoy moment kwa sababu pia nimeumbwa na nimezaliwa na nitakufa tu. So siwezi kusema nataka hiki.
Okay. No, no, no.
Nataka hiki. Hawezi kuwa unachotaka chako na unafariki. Sasa unataka nini?
Kwa hiyo mapenzi ya Gigy ni light off sasa hivi, ni yuko single.
You can say that.
Useme hivyo.
Niko available yani.
Available.
I'm unavailable.
Pam, pam, pam.
You're not gonna see me. Hey, yeah.
Oya.
Huyo Gigy ana balaa sana. Bwana, time yetu imekimbia, imekimbia sana. Inabidi tuje kuiba dakika kadhaa hapo mbele hapo kwenye Niazime Sikio au tuwachape ile ngoma ya Gigy alafu tumalize naye Gigy.
No, no.
Najua tutapata wakati mwingine wa kupiga story.
Of course, yeah.
Au soba. Mimi nimefurahi sana walivyoimba Singeli. Umekaa.
Naweza kuishi
Umekaa. Ilichukua muda gani kurekodi?
siku mbili.
Ulikuwa unarudia rudia sana.
No, Good Master alikuwa anatusumbua. Mara kwanza sema sijui vocal hazijakaa vizuri. Producer huyo. Mara pili Tamim naye, sio umenifunika kwa nani hujui mistari yangu.
Unajua
Alijishtukia mdogo wangu Tamim.
Bwana umemkanyaga hadi aloandika.
Sasa hao ndio Singeli watoto wadogo. Ni mimi ndo mama wa Singeli right now. Unataka kujaribu
Oho.
mkae mkijua hilo.
we, weka tena.
Bwana, kama kuna mama Malkia wa Singeli sasa kaja mama wa Singeli, mama wa Mama Malkia.
Yaani ukitaka kujaribu naweka tena. Malkia kuna mwingine zaidi ya Khadija Kopa waniachi.
Raha za Uswahilini.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.